Unatazama Duniani Leo. Kenya imeandaa kongamano la walimu wakuu wa shule za sekondari kutoka mataifa ya Afrika yanayozungumza lugha ya Kiingereza. Mkutano huo unaendelea katika mji wa Mombasa kwa lengo la kuangazia masuala yanayokumba sekta ya elimu barani Afrika.
Based on the new paradigm of
Takriban walimu 1000 kutoka shule tofauti barani Afrika wanashiriki kongamano hilo. Wajumbe kutoka mataifa ya Uganda, Malawi, Ghana, Nigeria, Zimbabwe na Afrika Kusini wamefika kuangazia sera mbalimbali na changamoto katika sekta ya elimu barani. Mataifa ya Afrika yamehimizwa kutumia maadili ya Kiafrika wanapotoa elimu kwa wanafunzi kama njia moja ya kuendeleza uwiano kutoka nchi hadi nyingine. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, aliyefungua rasmi kongamano hilo, ameshauri muungano wa walimu wakuu barani Afrika kutuma ombi la kujumuisha katika muungano wa Afrika AU.
And I promise that if you would do that,
Na mimi ninaahidi kuwa mkishafanya hivi, nitatumia ushawishi wangu kuzungumza na viongozi wenzangu ili kuhakikisha kwamba mataifa yote ya Afrika yanahusishwa katika shirikisho hili.
Hamasa imetolewa pia kwa walimu kubuni sera za kuboresha viwango vya elimu hasa katika mataifa yanayokumbwa na vita vya wenyewe.
Tungependa kuwa na harmonization ya policies katika nchi zote za Afrika. Tunajua political step ya Afrika ni kufungua mipaka. Kwa hivyo kama ni kufungua mipaka, pia sera lazima zisawazishwe katika nchi zote.
Profesa Laban Airo, msomi na mtafiti, amewatia walimu hamasa kuhusu teknolojia ya kisasa ili kurahisisha kazi zao. Maadili miongoni mwa wanafunzi na walimu pia limejadiliwa.
So we are looking at ourselves that
Tunajikagua na kuangalia ni nini tunafaa kufanya kusisitiza maadili yetu na kwamba maadili hayo yatafunzwa shuleni.
Ni kongamano la 10 la shirikisho la walimu wakuu katika shule za upili barani Afrika. Hapa masuala mengi yanayohusu shughuli za walimu katika shule hizo yamejadiliwa. La muhimu zaidi, wito umetolewa kwa shirikisho hili kutuma ombi la kuhusishwa katika jumuiya ya bara Afrika. Collins Liberty Adede, VOA, Mombasa.